Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuanza rasmi kwa operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran, akiishutumu serikali ya Iran kwa kuendesha kampeni isiyoisha ya umwagaji damu na mauaji ya halaiki. Trump anadai pia kuwa Iran imekataa kila fursa ya kuitaka kuachana na matamanio yake ya nyuklia na kwamba imeendelea kutengeneza makombora ya masafa marefu ambayo yanaweza kutishia washirika wake na ambapo pia makombora hayo pia yanaweza kufika hadi Marekani. Hii ni TriGen Media. Hata hivyo, wakati Marekani ikianzisha vita hiyo, Iran imeanza kujibu mapigo baada ya kituo cha huduma cha jeshi la wanamaji cha Marekani nchini Bahrain kinachohudumia kikosi namba 5 cha jeshi la wanamaji la Marekani kushambuliwa kwa makombora ya Iran. Taarifa ya kituo cha kitaifa cha mawasiliano cha Bahrain iliyonukuliwa na shirika la habari la taifa la Bahrain BNA limethibitisha shambulio hilo. Na inavyoonekana vita hivi, Iran imeanza kulenga mashambulizi yake kwenye ngome za kijeshi za Marekani zilizopo katika ukanda huo. Katika hatua nyingine ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump kupitia ujumbe wake kwa njia ya video amewahimiza wananchi wa Iran kutumia mashambulizi hayo makubwa dhidi ya Iran kama fursa ya kuwaondoa madarakani viongozi wa kidini wanaoitawala Irani. Tutakapomaliza kazi hii, chukueni serikali yenu, ni yenu, ichukueni. Huenda hii ikawa fursa yenu maalum ambayo mmeisubiri kwa muda mrefu, amesisitiza Trump. Mwezi Januari, Rais Trump alikaririwa akitishia kuishambulia Iran wakati vikosi vya usalama vilipokabiliana na waandamanaji nchini kote, ambapo taarifa za wanaharakati wa haki za binadamu walithibitisha kuuawa kwa watu wasiopungua 6480 huko Iran. Trump amesisitiza kwamba wahusika watalipa gharama kubwa na kuwaambia waandamanaji kwamba msaada zaidi dhidi yao unakuja. Hali ya tahadhari imetolewa kwa raia wa Iran kufuatia maelekezo yanayotolewa na mamlaka husika na kuendelea kufuatilia taarifa kutoka vyanzo rasmi pekee. Naye Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa utawala wa Iran katu haupaswi kumiliki silaha za nyuklia na kwamba ni tishio kubwa kwa usalama wa Israel na dunia nzima kwa ujumla. Netanyahu amekaririwa akiwaambia Waisrael kwamba enyi ndugu zangu raia wa Israel, muda mfupi uliopita Israel na Marekani tumeanzisha operesheni ya kuondoa tishio la moja kwa moja linalotokana na utawala wa kigaidi wa Iran. Hata hivyo, pia amemshukuru Rais wa Marekani Donald Trump kwa kile alichokiita uongozi wa kihistoria, akiongeza kuwa kwa miaka 47 utawala wa kiongozi wa kidini wa Iran Ayatollah Ali Khamenei umekuwa ukitangaza habari za kifo kwa Israel na kifo kwa Marekani. Netanyahu ameyataka makundi mbalimbali ya wananchi wa Iran wakiwemo Waajemi, Wakurdi, Waazeri, Wabaluchi na Wahazwi kuondoka mara moja Iran kwa usalama wao. Vita hivi kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran huenda vikawa na matokeo mabaya kikanda na duniani kwa ujumla. Hii ni TriGen Media.